Leo Alhamisi ya tarehe 20 mwaka 2016, gazeti la Amani mikononi mwangu. Mimi naitwa Kelvin Shayo, nikukaribishe tuweze kujua habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito kiundani zaidi. Kotini kwa mara ya tatu ni habari iliyoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, huku gazeti hili likiendelea kuandika Scorpion Ngoma Nzito awatesa maaskari, mahabusu wenzake wa Mgwaya alikana jina la Scorpion. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili, usikose kujitafutia nakala yako. Habari picha pia ikiwa inaonyesha umati wa watu ukifuatilia kesi ya Scorpion jana katika mahakama ya wilaya ya Ilala. Kulia ni askari magereza wa polisi kudhibiti usalama kama anavyoonekana katika habari picha hapa. Nyingine pia gazeti hili limeandika aibu kubwa, mchungaji ala kichapo, inashangaza sana, mzee wa kanisa apata wakati mgumu. Habari nyingine pia ni kutoka kwa lile shindano ambalo linaendeshwa na gazeti la Amani kila siku ya Alhamis, ambapo gazeti hili huwa linatoka na kuingia mtaani. Gazeti hili pia limekuonesha mshindi mwingine akiwa amejishindia kitita cha shilingi 500,000 fedha za Kitanzania, akionekana katika habari picha ukurasa wa mbele. Ukitaka kujua zaidi jinsi gani ya wewe kuweza kushinda, jitafutie nakala ya gazeti hili la Amani la siku ya leo Oktoba 20 na matoleo mengine yote ya magazeti ya Amani yanayokuja kuanzia hivi sasa, uweze na wewe kujishindia zawadi hii ya taslim shilingi 500,000 pamoja na vitu vingine vingi katika kurasa za ndani za gazeti lako upendo la Amani la siku ya leo. Nikiligeuza katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika undani, mchawi kupata pancha angani, ni yule aliyedaiwa kudondoka na ungo na kufariki dunia. Wazee wa kimila wazungumzia tukio hilo. Habari kamili ni katika ukurasa wa tatu. Habari picha zikimuonesha mchawi huyo aliyepata pancha angani na kudondoka kisha kufariki dunia. Usikose habari hiyo kiundani zaidi. Nyingine ni kutokea Bongo Movies, ambapo mkali wa kike anayefanya Bongo Movies Aunty Ezekiel atoboa la moyoni kuhusu mumewe gerezani. Habari picha ni katika ukurasa wa 15. Mumewe aliyoko gerezani, labda kama ulikuwa haumjui, anajulikana kwa jina la Dimonte. Habari picha ikimuonesha Dimonte alipokuwa pamoja na Aunty enzi za mapenzi yao kabla ya kufungwa gerezani. Habari nyingine ya mwisho ni kutokea pia huko huko Bongo Movies, ambapo Wastara asema kisa Bondi, Wastara Aunty Lulu waingia mgogoro wa mapenzi. Usikose habari hii kiundani zaidi ni katika ukurasa wa 3. Mtazamaji, kazi ni kwako, jitafutie nakala yako uweze kuipata kiundani zaidi. Moja kwa moja katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 tuweze kuzipata habari nyingine kiundani zaidi, mtazamaji wangu, kwa faida ya wewe ambaye upo nje ya mipaka ya Tanzania. Katika ukurasa wa pili, Scorpion, habari hii ni kutokea Dar es Salaam. Msanii wa sinema za Bongo na mcheza karate mahiri maarufu kama Salum Njwete kwa jina la Scorpion anayekabiliwa na kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha na kudaiwa kumtoboa macho mjasiriamali Saidi Mrisho, jana Jumatano aliachiwa huru kisha kukamatwa tena baada ya kesi yake kufutwa na kufunguliwa kesi mpya, huku askari wakionekana kupokezana kumlinda. Amani limekuwepo eneo la tukio na lina habari nzima kiundani zaidi. Hali hiyo iliyotafsiriwa na watu waliofurika kwenye mahakama ya wilaya iliyopo Ilala Lumumba jijini Dar es Salaam kwamba ilitokana na uzito wa mtu mwenyewe na kesi inayomkabili. Twende kwenye eneo la tukio. Habari hii inaendelea kiundani zaidi. Eneo la tukio lilikuwaje baada ya kesi, sababu zipi zilizopelekea kesi kufutwa, lakini pia sababu ambazo zilipelekea yeye kukamatwa tena kwa mara nyingine ndani ya siku hiyo moja ya jana ya Jumatano ya tarehe 19 mwezi Oktoba 2016. Usikose habari hii kiundani zaidi. Kuhusiana na mchungaji kula kichapo ni kutokea Dar es Salaam. Hizi ni dalili za siku za mwisho, kushamiri kwa matukio yasiyokuwa ya kawaida katika jamii miaka ya hivi karibuni kumefanya dunia kuwa sehemu inayotabirika kwamba huenda iko katika kesi ya kuelekea mwisho. Hali hiyo hilo lilipewa afya zaidi kufuatia hivi karibuni makomando wa kikosi cha Operation Fichua Maovu OFM cha Global Publishers wakiwa kwenye doria zao za kawaida maeneo ya Pugu Ilala jijini Dar es Salaam na kukumbana na tukio lisilo la kawaida. Kijana mmoja aliyedai kuwa ni muumini wa kanisa moja la Kilokole alibambwa akimshushia kipondo mwanaume mmoja aliyesema ni mchungaji wake kwa madai ya kumnasa na Habari hii inaendelea kiundani zaidi mtazamaji, usikose kujitafutia nakala yako ya gazeti la Amani la siku ya leo. Undani kuhusiana na mchawi kupata pancha angani ni kutokea Dar es Salaam. Hatari sana. Mzee ambaye jina halikupatikana kwa mara moja alikadiriwa kuwa na umri wa miaka 70, ambaye juzikati alikutwa amelala huku pembeni akiwa na ungo ulioleta tafsiri kwamba watu kwa watu alianguka nao. Wazee wa kimila wameeleza undani wa sakata hilo. Tukio hilo lilijiri usiku wa kuamkia Jumapili iliyopita eneo la Bichi Matope Kijichi, ambapo ni Mbagala jijini Dar es Salaam, ambapo mzee huyo alidaiwa kudondoka na ungo, ikielezwa kuwa alikuwa safarini kuelekea kwenye mishemishe zake, lakini akawa angani, alipata pancha na chombo chake kikashindwa kumudu hali ya hewa. Habari hii inaendelea kiundani zaidi, ni kivipi ungo unaweza kupata pancha? Mtazamaji wangu, jitafutie nakala ya gazeti lako pendwa la Amani la siku ya leo. Sina la ziada, mimi naitwa Kelvin Shayo. Hiyo ndio habari ya mwisho. Nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kuifuata habari hii katika website yetu. Kwa wewe ambaye upo nje ya mipaka ya Tanzania, tembelea website yetu ya www.globalpublishers.co.tz, na hapo utazipata habari zote hizi pamoja na nyingine nyingi zinazoibuka kila mara. Mtazamaji, zaidi nikutakie wakati mwema.
Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini.